Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na ukabarikiwa mtoto kupata na huyo mpenzi wako, mwisho wa siku mkaja kuachana, lakini ukajaribu tena kuforce kurudi kwenye mahusiano yako ya zamani. Sasa movie yetu ya leo itakuonyesha the way jamaa alikuwa akiforce kurejea kwenye mahusiano yake ya zamani. Mimi naitwa Lil CK, hakikisha umesubscribe hapa kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unanipata kila siku, lakini pia usiache kunifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Tunaanza movie yetu kama hivi. Huyu jamaa yetu hapa anaitwa Austin, alikuwa na huyu mwanamke ambaye anakaa naye kwenye apartment moja, yani ni jirani yake. Huyu anaitwa Pamela. Sasa alikuwa na mazoea ya kufanya jogging kwa pamoja kila siku. Sasa leo hii hapa pia walikuwa jogging, na upande wa pili tunakuja kumuona huyu mdada mwingine anaitwa Lydia. Alikuwa anampigia sana simu Austin, lakini Austin alikuwa ashiki kwa sababu alikuwa kwenye mazoezi. So amerudi nyumbani hapa, akawa anaagana na huyu Pamela. Pamela ni mwanadada ambaye anampenda sana Austin, lakini Austin hajafahamu kabisa kama huyu demo anamzimia kinoma. Austin amefika zake ndani hapo, amechukua maji akawa amepandisha chumbani, ameshika simu yake anakuta kuna missed calls nyingi sana za huyu mwanadada ambaye anaitwa Lydia. Sasa Lydia bwana, kumbe ni mzazi mwenzake na Austin, yani ni mwanamke ambaye amezaa na Austin, lakini hawako pamoja sasa hivi, yani ni kama ex wake, lakini wanalea mtoto kwa pamoja. So Lydia yuko zake Lagos na Austin yuko zake Abuja. So hapa amepata simu kutokea kwa Lydia. Lydia anasema kwamba ile kazi ambayo nilikwambia naifuatilia, naona kama niifate tu huko huko Abuja. So natoka Lagos, nadhani siku kama mbili nitakuja huko Abuja kwa ajili ya kufuatilia huo mchongo. So Austin huko upande wa pili akawa amefurahia sana kwamba Lydia anakuja zake Abuja. So ni kitu ambacho jamaa alikuwa anatamani siku zote awe karibu na huyu mwanamke. Sasa tutafahamu kwa nini waliachana baadaye. So Austin akawa amepata hizo taarifa na akasema karibu ukianza safari utaniambia. Upande wa pili tunakuja kuona Lydia alikuwa anaongea na mwanaume mwingine ambaye huyu ni mwanaume ambaye ana urafiki naye wa ukaribu sana, na huyu ndo mwanaume ambaye amemtafutia pia kazi huko Abuja anapotaka kwenda. Huyu jamaa anaitwa Kunle. Sasa Kunle hapo amekuwa na mazoea sana na Lydia pamoja na mtoto wake huyu Lydia ambaye anaitwa Muna. Anasema hapo jiandaeni na safari. Si unafahamu siku mbili utakuja kuniona eh? Anaongea na mtoto wa Lydia, anamaanisha yule Muna. Muna anasema ndio, lakini pia nakuja kumuona baba yangu. Basi huyo Kunle akasema sawa, mimi najua utataka kumuona baba yako pia. So jiandaeni na nitawaona ndani ya siku mbili. So huyu Lydia hapa anaongea na huyu mwanaume sana, na ni mtu ambaye ametengeneza naye mazoea kinoma noma. Ni kama vile huyu jamaa pia huyo Kunle alikuwa anamtaka sana Lydia, lakini alikuwa hajamwambia straight. So amemwambia kwamba jiandae mama, kwa sababu unakuja kupata hiyo kazi. Lydia akasema da, siamini kama nitapata hiyo kazi, lakini pia umekuwa ukinifanyia mambo mengi sana. Yaani licha ya kazi pia umenitafutia nyumba ya kukaa, unaniandalia mazingira mazuri. Yaani ujue unanifanyia mambo mengi sana ingalia kuwa mimi sio girlfriend wako. Jamaa akasema ya, kama hamna mtu wa kufanya hivyo mimi nitakusaidia kufanya hivyo. Lydia akakata zake simu hapo, na ghafla ikaingia simu ya Austin, akawa amepokea pale kwamba vipi. Austin anauliza vipi, mmejitayarisha vipi na safari? Mmeshakata ticket? Akasema ndio. Na ghafla hapo tunamuona Muna akasema nataka niongee na baba. So Lydia akampatia, akawa anaongea na babake kwamba nitakuona ndani ya siku mbili, ikawa imeishia hivyo. So upande wa pili tunakuja kuona kuna huyu mwanamke ambaye ni yule jirani wa Austin, maanisha yule Pamela. Alikuwa anatengeneza vishawishi vingi sana ili aweze kunasa kwenye mtego wa Austin, Austin ampende pia Pamela. So leo amesimama hapa nje na Austin alikuwa anatoka zake, akamwambia vipi, mbona umesimama nje? Akasema kuna taxi driver nimemrequest hapa lakini hajafika mpaka sasa hivi, afu anazidi kunichelewesha. Austin akasema okay, basi ingia kwenye gari nikusogeze hapo mbele kwa sababu utazidi kuchelewa. Umeona eh? Pamela akaona okay, hii ndio nafasi nyingine ya kuweza kuwa karibu na mshikaji, akawa ameingia zake. Kweli siku mbili zimepita na tunamuona Lydia akawa ameingia zake Abuja na amepokelewa na yule jamaa yetu ambaye anaitwa Kunle. Umeona, huyu ndio jamaa ambaye anamjali sana huyu binti. So amekuja hapa amepokelea mabegi na hii ni nyumba ambayo amewaandalia hawa watu wawili, namaanisha Lydia pamoja na mwanae. So amefika hapo, Lydia akawa anashangaa nyumba ni nzuri sana, lakini pia Muna akafurahia kwamba hey, nyumba hii ni nzuri mama, tutakuwa nakaa hapa siku zote. Akasema ya, Uncle Kunle ametuandalia hii nyumba kwa ajili yetu. So upande wa pili jamaa yetu amepata taarifa kwamba Lydia amefika kwa sababu nilimpigia simu na akasema kwamba nimeshafika Abuja, nadhani tutaonana ndani ya siku kadhaa. Akasema sawa. Jamaa amefika nyumbani leo hapo baada ya kutoka mishemishe zake, amekuta chakula hamna hapo ndani, akifungua friji hakuna kitu chochote. Bahati nzuri amegongewa mlango na Pamela. Pamela akawa amemletea chakula hapa. Jamaa akasema da, umefahamuje kama nilikuwa sina chakula hapa? Yaani umeotea kweli kweli. Pamela akasema nafahamu bwana, najua si unakaa mwenyewe bwana, hem chukua chakula hiki hapa. Akawa ameshakipika huko alipokuwa ametoka, na maanisha kwake amemwandalia mshikaji hapo. Kuku za kutosha hapo. So jamaa yetu Austin akaona da, kweli bora amesave huu msala. So akawa anakula zake hapo bila kufahamu kwamba huyu mwanamke ni mtu ambaye anammendea na anampenda sana. Huku upande wa pili leo amekuja kusalimia familia yake. Inamaanisha yule ex wake, yani baby mama wake, lakini pia mtoto wake ambaye ni Muna. Amefika Muna amemkumbatia baba yake hapo na Austin akawa Patia hai yule mwanamke wake wa zamani, na maanisha Lydia, akakaribishwa hapo. Lydia kama ameenda kuandalia chakula, akawa anakula chakula kama familia tena, kwa sababu hao ni wazazi licha ya kwamba wameachana. Sasa amekuja hapo jamaa amekaa mpaka jioni, unaambiwa akahakikisha Muna amelala, akampeleka chumbani, akamfunika pale na akaanza kuongea na Lydia kwamba da, mtoto anazidi kukua, nimefurahi kwa sababu umekuja maeneo ambayo mimi nitakuwa namuona mwanangu kila siku. So akawa ameongea hapo, amediscuss, na waliporudi sebleni pale, Lydia akamwambia kwamba kwani unataka kuondoka sasa hivi? Kaa bado ili tuzidi kupiga story zaidi, alafu pia mwanao labda atatamani kuona asubuhi ukiwa hapa. So kama vipi tupate wine? Akasema fresh. So tunamwona Lydia kama ameenda amechukua wine pale, wakawa wanakunywa, na Lydia bado tena akatoa wazo jingine kwamba vipi, kwani una mpenzi sasa hivi? Jamaa akasema hapana. Kwa nini? Akasema nisije nikala kuchelewesha kwako. Akasema hamna, mimi niko mwenyewe bado. Akasema basi kama vipi, akaenda akamchukulia mashuka pale, akasema utalala hapa sebleni kwa sababu nadhani mwanao atataka umpeleke mwenyewe shuleni kesho. Basi jamaa akasema sawa, nitalala hapo. Kweli unaambiwa jamaa kama amelala hapo, na ilivyokucha asubuhi tu mshikaji akawa amejiongeza, ameamka, ameenda kuandaa chakula kwa sababu anajua hao watu wakiamka watakuwa na njaa. Na haya ndo mambo ambayo Lydia alikuwa ameshawishika naye mshikaji siku za mwanzo mpaka wakaanza kudate. So jamaa yetu ameandaa chakula hapo na Muna pia akawa amefurahia kumuona babake asubuhi. So jamaa yetu anarudi nyumbani kwake majira fulani hivi ya saa tano tano hivi anamkuta Pamela alikuwa getini pale. Pamela alikuwa anamsubiria mshikaji, anaona mbona gari yake haipo. So alipofika hapa akaanza kumuuliza, mbona nimeona leo gari yako ilikuwa haiko kwenye parking hapa, kwani hujalala nyumbani? Jamaa akasema ya, nilienda kuona familia yangu. Akasema oh okay, kumbe una familia? Akasema ndio, kuna mwanamke ambaye na mtoto naye amekuja Abuja, so nilienda kumuona. Akamweka akamwenda mbio, lakini atakuwa alikuwa hana njia, ikabidi aendelee tu na maisha zake siku hiyo hapo. Jioni naambia wakakutana na Pamela, akaenda kumfuata jamaa yetu Austin nyumbani kwake, akawa anacheza mchezo hapo na akaanza kumuuliza maswali mengi kuhusiana na Lydia. Jamaa akasema yule ni mwanamke ambaye nimezaa naye tu, lakini kwa sasa hivi siko naye kuwa pamoja. Pamela akaona okay, at least hapo hayuko naye pamoja, umeona? So jamaa yetu usiku kumbe bado alivyomuona Lydia amechanganyikiwa kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda, lakini pia anamuona kama vile amezidi kupendeza na inaonekana wakuachana kwa ubaya sana, ilikuwa ni option tu ya kuweza kutengana kwa wakati fulani. So jamaa akaanza kuangalia picha zake Instagram na ana like, lakini pia upande wa pili Lydia alikuwa zake online, so anaona jamaa the way ana like picha zake pale, na ikatokea nafasi akampigia mshikaji, mshikaji akawa amepokea simu pale, kamuuliza Lydia kwamba hey, hujalala mpaka sasa hivi? Lydia akasema ndio, nimekuona uko zako tu mtandaoni. Jamaa akasema yeah, of course nilikuwa nimekuangalia, nimekumisi tu, nadhani natamani kuwaona tena siku ya kesho. Akasema sawa, Mungu akipenda tutaonana siku ya kesho. Basi kweli kesho imefika na tunamuona hapo Muna alikuwa anamtrick mama yake, amejificha hapo sebleni, mama yake anamtafuta sana, akamuita. Akatokea yule mshikaji ambaye ni Kunle amegonga hodi hapo. Lydia akamfungulia, Muna akamuona yule jamaa akasema hey, Uncle Kunle umekuja, umeniletea zawadi. Kunle akasema ya, nimekuletea zawadi hii hapa. Kafungua pale kakuta ni daftari la shuleni, basi kafurahi pale. Huyu jamaa anampenda sana huyu binti ambaye ni mtoto wa Austin. So amekaa hapo akaandaa chakula cha pamoja, na kama unavyomuona Kunle alikuwa anamnyemelea sana Lydia, lakini Lydia alikuwa anamuona Kunle kama vile ni kakake ambaye anawalinda tu, ni rafiki wa ukweli, umeona eh? Sasa wakati wanakula, Austin akawa amepiga simu na amempigia Lydia akamwambia kwamba vipi, naweza nikakuona? Lydia akasema kwamba kwa leo niko busy kidogo, lakini nadhani tutaonana siku ya kesho. So ikawa imeishia hivyo. Huku nakuja kumuona yule jamaa yetu Austin alikuwa na yule mwanamke siku ya leo. Yule mwanamke alikuwa anamforce sana Austin kuweza kutoka out naye kila siku. So leo alikuwa amemforce Austin aweze kutoka out, na kwa sababu Austin alikuwa ana ratiba nyingi ikabidi akubaliane na huyu mwanamke. So akawa ametoka naye. Na huku upande wa pili kwa Lydia, Muna anataka kumuona babake. So anamwambia mamake twende kwa baba. Lydia anamwambia mwanae hapana, babako yuko busy siku ya leo na nishamwambia tutaonana siku ya kesho. Kwa hiyo leo inabidi tu uvumilie. Muna kama amemziria mama yake anataka kumuona babake. Upande wa pili nakuja kumuona jamaa yetu Austin alikuwa ametoka out na huyu Pamela, na Pamela bwana alikuwa anategemea siku ya leo labda Austin ataweza kulala naye, lakini Austin akaamua zake kuondoka akaenda nyumbani kwake. Sasa amefika nyumbani kwake akampigia simu Lydia ili aweze kuongea na Muna kwa sababu amepata meseji nyingi kwamba Muna amenuna. Muna akachukua simu akaanza kuongea na babake kwamba wewe bwana umenisaliti, umesema kwamba utakuja kuniona leo afu hujaje. Babake akasema hapana, nilisema ni kesho, na kitu ambacho nataka kukwambia ni kwamba kesho utakuja nyumbani kwangu wewe na mama, so utakuja kupaona napoishi. Basi Muna akawa amefurahi sana baada ya kusikia kesho anaenda kwa babake. Kweli siku ya leo utakuja kuona amefika hapa nyumbani ambapo anaishi Austin, amekuja na familia yake, namaanisha Lydia ambaye ni mzazi mwenzie, lakini pia amekuja na mwanaye ambaye ni Muna. So amekuja hapa na Pamela bwana, imagine alikuwa pale juu anawaona kwamba da, kumbe jamaa ndo hii ndo familia yake, alafu mbona kama dem pia ni pisikali. So amekuja hapa, Muna akawa ame have fun siku ya leo pamoja na wazazi wake. Upande wa pili Pamela anajipitisha pitisha kuangalia hao watu wawili, je, hawafanyi vitu vingine ambavyo aliniahidi kwamba ameachana na huyu mwanamke, nataka nifahamu ni kweli. Basi wakati umeenda hapo na simu ya Austin ilikuwa inaita sana na alikuwa nayo Lydia, akawa anaona mbona kuna mwanamke anapiga sana simu, akawa Simu hii Austin anamwambia kuna huyu mwanamke anapiga siku zote. Akasema ah, huyu anayepiga simu ni jirani yangu hapo chini, so labda atakuwa na matatizo ama kuna kitu anahitaji, sijajua, ila nitaongea naye baadaye. Basi amekaa hapo baadaye, nafikiria kwa nini yule mwanamke alikuwa anampigia simu muda huo hapo. Basi mtoto wake amelala leo hapa nyumbani kwake, ilikuwa ni furaha kweli kweli. Baadaye tunamuona Lydia alikuwa anaendelea na mambo yake hapo sebleni. Jamaa akaja kumwambia kwamba kama utahitaji kulala basi chumba kipo upande wa kushoto pale, kwa sababu unafahamu hawezi kulala pamoja hawa sasa hivi sio watu ambao wapo kwenye mahusiano. Basi asubuhi pamekucha, ikabidi aweze kuwarudisha nyumbani kwao kwa sababu amekuja leo, amespend time hapo na ikawa ni furaha kwa wote. Basi amekuja amemrudisha Muna pamoja na Lydia nyumbani walipokuwa wanakaa, na ghafla kabla hajaondoka anakuja kumuona Kunle. Kunle amekuja hapo na ghafla tunamuona Muna kama amemkimbilia Kunle, anamuita uncle, Uncle Kunle. Ameenda amemkumbatia pale. Jamaa akamuuliza Lydia kwamba yule ni nani, mbona Muna ameenda kumkumbatia vile eh? Basi Lydia akamwambia huyu ndo mwanaume ambaye nilikwambia ni rafiki yangu, ananisaidia sana, amenisaidia kupata nyumba, lakini pia amenisaidia kupata kazi. Kwa hiyo ndio mtu ambaye anatuangaliaga angaliaga hapa muda wote. Jamaa yetu akawa amemwangalia mshikaji na kuongea chochote, akaamua zake kuondoka tu, kwa sababu unajua mwanaume anapoingia kwenye himaya ambayo unahisi ni ya kwako, unaona kama ni dharau, unaamua kuondoka tu. So Austin akawa amechukia sana, amerudi nyumbani leo akiwa na hasira eh, unaambiwa mpaka Pamela alikuwa anamsemesha pale akampita kama hamuoni. Baadaye akaja kukutana na Pamela na Pamela akamuuliza mbona kama vile una hasira vipi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa akasema hamna, kuna vitu vyangu tu vinanichanganya kichwani, so havihusiani na mambo yoyote ambayo wewe unayafahamu. Basi Pamela akamuuliza ukweli kwamba uliniambia yule mwanamke hauko naye kimahusiano, mbona leo amekuja nyumbani kwako na amelala? Akasema ya, yule ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo na haki kuja kumuona mwanangu hapa na akalala hapa nyumbani kwangu. Basi Pamela akasema okay, kwa hiyo unataka uniahidi kwamba huko kwenye mahusiano naye kweli? Akasema ya, ila nimefurahia kwa sababu amekuja Abuja, so naweza nikawaona wakati wote. Hichi ni kitu ambacho Pamela kilikuwa kinamchanganya kwamba huyu jamaa anaweza kawa anataka kurudiana na yule mwanamke. So leo akawa amepata pia mawazo, alikuwa anakunywa pale wine na akaanza kunywa yani kwa hasira, ni kama vile anakunywa anataka kulewa na vitu kama hivyo hapo. Umeona lengo lake sasa ilikuwa ni aweze kulewa na leo aweze kulala na nani? Na Austin. Lakini Austin akawa anamwangalia tu. Wewe anajilimbikizia haya mavinywaji ambayo anakunywa hapo, lakini jamaa yetu alikuwa hanywi chochote, anamwangalia tu. So baadaye unaambiwa Pamela amelewa na akaanza kumshawishi Austin aweze kufanya naye mapenzi, lakini Austin alikuwa amejishikilia mshikaji wetu, akasema bwana mimi naondoka zangu, time imeshaenda, natakiwa nikalale zangu. So akawa amemwacha Pamela bila kufanya naye kitu chochote, kitu ambacho Pamela kilimstress sana kwamba huyu jamaa yuko vipi huyu, mbona kama vile aingii kwenye laini zangu. Upande wa pili unakuja kuona alikuwa anapigiwa simu nyingi sana, kwa sababu ule usiku alipokuwa anakunywa na Pamela, Lydia alikuwa anampigia simu sana, lakini jamaa alikuwa ashiki. So anamwambia mbona nilikuwa nakupigia simu ulikuwa ushiki? Basi jamaa akasema kwamba nilikuwa busy kidogo, nilikuwa na headache siku ya jana, so kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akasema mwanao bwana anataka kukuona, kwa hiyo kama vipi njoo umuone. Akasema sawa, nitakuja kumuona siku ya kesho pakikucha. Umeona? Sasa upande wa pili ilikuwa ni usiku, kumbuka eh. Sasa kumbe pia Kunle alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa Lydia hapa, anapiga naye story sana, jamaa anajipikilisha, unaambiwa na anaenda kumlalisha mtoto, yani kama vile ni boyfriend wa Lydia, lakini alikuwa ni rafiki tu. So leo pia jamaa yetu akawa amepata nafasi ya kuweza kupiga story na Lydia usiku ule pale, na in short wakaanza mpaka kushawishiana kwenye mambo ya hisia, akamkiss Lydia. Umeona Lydia mwenyewe akajishtukia kwamba ah, sitaki kufanya hichi kitu, akawa ameenda zake chumbani. Jamaa akawa amejilaumu kinoma, ah, nimepoteza hii nafasi tena, ina maana huyu mwanamke anipendi au vipi? So Lydia ameenda chumbani akaanza jiuliza, nimefanya hichi kitu, unajua ni kama vile namkosea Austin. So tunaona hapa kama Lydia pia ni anamuwaza pia Austin, japokuwa hajamwambia kwamba anahitaji naye kuwa karibu naye. So akawa amejilaumu baada ya kufanya kile kitendo. Austin siku ya leo anataka kujiandaa kuelekea kule nyumbani kwa Lydia, anakutana na zawadi kutokea kwa Pamela. Pamela amemletea matunda hapo, anamwambia utakula haya hapa baadaye. Jamaa akasema fresh, ila natoka, so naomba unipishe. Kweli akawa ameenda zake kwa Lydia pale, amefika amepokelewa na mwanae Muna, amemkumbatia pale, na kitu ambacho kilimkera Austin akamkuta nani? Akamkuta Kunle pale. So amekuja hapa akawa amemuona tena kwa mara ya pili mshikaji, na mara ya kwanza kumbuka aliondoka kwa hasira baada ya kumuona. Basi wakawa wamesalimiana kinafiki pale, na akawa anamwangalia sana Lydia kwamba oya, huyu ni nani huyu? Umeona jamaa yetu pale Kunle akaona da, huu ni wakati ambao natakiwa nijikatae kwa sababu haitokuwa sawa kuweza kukaa na huyu mshikaji hapa. Kunle akaamua kuondoka zake. So Austin amekaa hapo akawa amejifikiria kwamba inawezekanaje ipo hivi? Umeona huyu jamaa anatafutaga nini hapa? Amekunywa sana hapo siku hiyo. Umeona siku ya pili amerudi akawa amekutana tena na Kunle na alikuwa anapika siku ya leo. So ikawa amemchanganya zaidi. Ikabidi amuulize leo Lydia kwamba oya, huyu mshikaji mbona siku ya pili namuona hapa? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni rafiki yako tu ama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea unanificha? Lydia akasema sitaki uendelee kuongelea hayo maswala, najua utaanza kupanic hapa. Nishakwambia huyu ni rafiki yangu na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Akawa amemfuata kule jikoni kuangalia the way jamaa alikuwa anapika. Jamaa unaambiwa anamuonyesha Hisia sana Lydia, lakini Lydia alikuwa anamchukulia kama rafiki yake tu bado. So baadaye anakuja kuona Lydia pamoja na Austin walikuwa wametoka zao na Austin akawa amemrejesha nyumbani na hapa kana anamwambia kwamba vipi uingii ndani? Austin akasema niingie ndani, yani nikale chakula ambacho mwanaume mwenzangu amenipikia. Sifanyi hicho kitu, afu nishakwambia kwamba sihitaji kumuona huyo mshikaji, sipendi. Najua siwezi kupangia kwa sababu mimi sio mtu wako sasa hivi, lakini mimi nakwambia sitaki awe karibu na mwanangu. Basi namuona Lydia anamwangalia tu Austin na akasema sawa, naweza nikalifanyia kazi, lakini kumbuka kwamba huyu ni mtu ambaye amenitafutia kazi na sio rahisi kuweza kumwacha kama unavyofikiria. Basi ikawa hivyo. Usiku Lydia akawa amejifikiria na akaona nimemkosea sana Austin. So leo akawa amekuja pale kwa Austin na amemletea zawadi. Ilikuwa ni chakula hiki. Akawa amemfuata hapo Austin, amefungua mlango na muona Lydia. Lydia anamwambia kwamba samahani, jana najua nilikukwaza sana kwa kitu ambacho ulikiona pale. So nimeamua kuja kukupikia mwenyewe siku ya leo nyumbani kwako, kwa sababu jana ulikuta mwanaume anapika nyumbani kwangu na ukachukia. So leo najitolea kukupikia hapa. Jamaa akasema ah, usijali, mimi nilisema tu kunikwaza kihivyo na mimi naweza nikapika mwenyewe wala usijali. Lydia akawa anamwangalia akasema ndapika mwenyewe, nimeinsist. So jamaa yetu hapa akawa anamsogelea akamwambia kwamba hivi unajua kwamba mimi na wewe ni watu ambao tulitengana lakini ilikuwa sio mapenzi yetu. So Lydia baada ya kusikia hayo maneno akaona dua hapo atafika mbali, so akaamua kuupuzia yale maneno ambayo mshikaji alikuwa anaongea pale. Basi leo amerudishwa tena nyumbani baada ya kwenda kumpikia jamaa, na jamaa akasema kwamba nataka nikwambie kwamba mimi na wewe bado ni kama vile uko kwenye moyo wangu, so jua kabisa kwamba mimi na hisia na wewe bado na nahitaji kuwa na familia yangu kama nilivyokuwa natarajia mwanzo, japokuwa wewe uliniacha. So story ni kwamba huyu Lydia aliweza kupata scholarship, alienda kusoma nje, na alipoenda kusoma nje alikuwa na ujauzito wa mshikaji, so alienda kujifungulia huko na ikabidi watengane wasiishi pamoja kwa sababu demo alikuwa anasoma nje. So mambo alikuwa hivyo, ikabidi waachane na kila mtu endelee na maisha yake, lakini ukweli ni kwamba wote walikuwa wanapendana, ni masomo tu yaliyowatenganisha. Leo Lydia tunamuona baada ya kusikia yale maneno akawa amekuja tena nyumbani kwa jamaa yetu Austin, amekuja na mwanae Muna. Wamekuja hapo, bahati mbaya bwana Pamela amekuja kugonga mlango na amekuja hapo, amekuja na chakula. Umeona ni kitu ambacho italeta picha mbaya sana kwa Lydia kwa sababu haiwezekani mwanamke mwingine analeta chakula anakuja kupikia, na maana lazima utakuwa na ukaribu naye kiasi kikubwa sana. So jamaa yetu amefungua pale, Lydia akawa anashangaa ni nani huyo, na Pamela akawa anashangaa pia kwa sababu jamaa alikuwa amemsimamia tu pale mlangoni, yani kama hajamkaribisha. Jamaa akasema ah, Pamela leo niko na familia yangu. Akatokea Muna hapo na Pamela akawa amemuona yule mtoto wa Austin, akasema oh wow, wewe umekuja leo kumtembelea babako pia. So Muna akawa anamwangalia tu mwanamke. Unaambiwa Pamela akajiingiza mwenyewe ndani akasema ah, mambo, akawa amemuona Lydia pale amemsalimia na akasema nimekuja kukupikia kama kawaida. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa na picha mbaya sana. So Lydia akawa amemwangalia yule mwanamke kwa sababu pia alikuwa yuko kwenye mahusiano na Austin kwa wakati huo. Na huyu kama alivyotambulishwa mwanzo kwamba ni jirani yake, so alikuwa anaona kama ni kawaida tu. Akasema okay, jiko lile pale, nashukuru kwa kutuletea chakula, ngoja nikapike kwa sababu mwanamke leo yupo, so Pamela hawezi kupika mwenyewe. Lydia akachukua kile chakula aende kupika mwenyewe. So Pamela kwa sababu ana yake akaamua kumfuata Lydia kule jikoni, akamfuata akaanza kumuuliza maswali mengi sana kwamba hivi una mahusiano sasa hivi na Austin, yani unaendelea kudate naye kwa sababu nakuona kama mara ya pili hivi. Lydia akasema kwamba hapana, unafahamu mimi na huyu tuna mtoto, kwa hiyo lazima tuonane tu. Basi Pamela akasema okay, mimi nadhani kwamba wewe ufahamu tu moyo wa Austin kwa sasa hivi, kwa sababu amefurahi wewe kuja Abuja kwa sababu anataka kumuona mwanae, yani hana mpango na wewe, anataka kumuona mwanae na anafanya yote ambayo unahisi kama ni upendo kwa sababu anataka kuwa karibu na mwanae. Hicho ndio kitu ambacho kilimvuruga akili Lydia hapo kwamba okay, kumbe Austin ananitumia siku zote, anataka kumuona tu mwanae, wala hahitaji ukaribu wangu mimi na yeye. So alichukia by the way kusikia hayo maneno. So akawa amemfuata mwanae Muna leo, amemchukua kwa Austin na akamwambia kwamba Muna, naomba ujiandae tuondoke zetu tuende nyumbani. Muna akasema kwa nini, mimi nataka ubaki na baba. Lydia akamwambia nataka unisikilize mara moja, mimi ni mama yako, jiandae tuondoke. Pamela akaa pembeni pale anajiangalizia tu show inavyoenda. Basi kweli Muna akawa amevaa viatu, Austin anauliza vipi, mnaenda wapi? Mbona mapema afu mbona kama vile kwa hasira? Umefanya nini? Akawa anamwangalia Pamela kwa pembeni kwamba ah, amefanya nini huyu mwanamke? Lydia akawa ameondoka zake. Basi Austin akaanza kumuuliza Pamela pale, umemfanya nini mwanamke wangu? Umemfanya nini? Pamela anasema hamna kitu chochote ambacho nimekifanya, kwani kuna kitu gani? Basi Austin leo akawa amemfuata pia Lydia nyumbani baada ya Lydia kuondoka, akawa amemfuata. Amefika tu hapa akakutana na Kunle. Kunle akajifanya kama vile naye ndo baba mwenye nyumba. Basi Austin akamwambia usinishike, nataka niongee na Lydia. Akamfuata Lydia akamwambia kwa nini umeondoka nyumbani na mwanangu umeondoka naye? Kuna kitu gani? Yule mwanamke amekwambia kitu gani? Basi Lydia akafunguka akasema kwamba kumbe siku zote mimi nakuja kwako pale unanionyesha upendo, kumbe siku zote unataka tu kuwa karibu na mwanao, wala una upendo na mimi eh? Unajichekesha tu siku zote ni kwa sababu ya mwanao, wala hujali kuhusiana na upande wangu mimi mwenyewe, si ndio? Basi Austin akawa ameshangaa kusikia hayo maneno akasema hapana, mimi sijaongea.
Wala sitaki kumwambia maneno hayo huyu mwanamke. Kule anajifanya kumshika Austin hapa. Austin akamwambia, "Oya, usinishike nitakupasua." Akarudi kwa Lydia akamwambia, "Lydia, mimi kweli unadhani mimi sina hisia na wewe? Na by the way nishakwambia kwamba mimi nakuhitaji, nahitaji tuweze kulea familia yetu kwa pamoja." Jamaa anataka kumkiss Lydia lakini Lydia anajikatalisha pale, umeona? Hichi kitu kilimkata sana Austin na akaona da fresh, akasema kama kweli wewe una hisia na mimi basi utaweza kufikiria hili jambo ambalo nimekwambia, kama ondoka zake. Huku kule anajifanya naye anataka kumbembeleza Lydia, Lydia akaondoka zake akaenda chumbani. Basi jamaa amefika nyumbani kule akawa amemuona Pamela pale. Pamela alikuwa ameshachoma kwa yule mwanamke mwingine, so akamvuta kwa hasira pale akampeleka nyumbani kwake, akamwambia hivi mwanamke una akili wewe siku zote? Yaani umemfuata mwanamke wangu unamwambia kwamba mimi namtumia yeye kwa sababu nimpate mwanangu au niwe karibu na mwanangu. Nishakwambia hicho kitendo au nishakwambia hayo maelezo? Tangu lini nimekwambia hivi vitu? Pamela anasema kwamba mimi ulishaniambia kwamba umeachana na yule mwanamke, kwa nini sasa uko naye karibu na unafahamu kabisa mimi na hisia na wewe, yani nakupenda ama uoni? Unataka niongee mara ngapi kwamba mimi na hisia na wewe? Jamaa akasema kwamba sasa unalazimisha mwanaume kukupenda. Mimi nakukubali kama rafiki yangu, kama jirani yangu, wala sina mahusiano na wewe, na umeshaniharibia sasa hivi kwa mwanamke wangu, mwambie maneno mabaya hivi, unafahamu mimi na yule mwanamke tumetoka wapi? So Pamela hapa anamsikiliza tu mshikaji. Jamaa akatamka neno moja baya sana, akasema kwamba jua kabisa sijawahi kukupenda na sitowahi kukupenda. Mimi niko na wewe kama rafiki na jirani yangu, kwa hiyo kaa mbali kabisa na familia yangu. Pamela baada ya kusikia maneno akawa amejisikia vibaya sana, akaanza kulia mwenyewe hapo. Huku upande wa pili tunamuona Kunle alikuwa na bembeleza bado kwa Lydia, akizani kwamba anaweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke. Lydia akamchana tu ukweli leo Kunle, akamwambia kwamba Kunle, mimi najua wewe ni mtu ambaye una moyo mzuri, umenisaidia kwa mengi, lakini mimi moyo wangu upo bado kwa Austin kwa sababu ni baba wa mtoto wangu, lakini pia sijui tu kwa sababu gani, lakini nampenda bado mshikaji. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye nakuheshimu siku zote kama rafiki yangu na umenisaidia mambo mengi sana, unatakiwa ufahamu hilo, siwezi nikadate na wewe. Kunle alikuwa ni muelewa, akasema sawa, nimekuelewa na naheshimu hisia zako. So kama amemkumbatia pale Lydia na ikawa kama vile ameelewa kwamba jamaa hahitajiki tena kwenye kama alikuwa anawaza mahusiano basi hapa ayafute. Basi leo tunamuona Lydia alikuwa na mwanae Muna hapo. Muna alikuwa amekasirika kwa sababu alitolewa kwa baba yake siku ile kwa hasira na alikuwa hajui chanzo ni nini. Basi Lydia anajaribu kujifanya vile mambo yako sawa, anataka kukaa mwenyewe, hataki tena ushirikiano wa watu wote, yani Kunle pamoja na jamaa yetu Austin, lakini anashindwa. Anatamani kuongea na Austin hapo. Anajiuliza kwamba nitafanyaje. Siku zinazidi kwenda. Austin pia huku alikuwa anafikiria Lydia, lakini alishamwambia kwamba kama anahisi wanaweza endeleza familia basi Lydia atamtafuta mwenyewe Austin. Kweli leo tunamuona Lydia amemfuata Austin na Austin anashangaa kumuona Lydia hapa nyumbani kwake. Anamwambia karibu, vipi hujani patia taarifa kama unakuja? Lydia kama ameingia ndani pale na wakaanza kuongea. Akasema nimefikiria kitu ambacho ulikiongea kwa sababu mimi na wewe hatukuachana kwa ubaya. Tuliachana kwa sababu ilitakiwa hivi vile, mimi nilikuwa na masomo yangu na wewe ulikuwa na masomo yako sehemu nyingine. Na kitu ambacho kinaendelea nataka nikuulize, yule mwanamke ni nani? Unampenda? Jamaa akasema hapana, yule mwanamke nishakwambia ni jirani yangu na sipo kwenye mahusiano naye yoyote yale. Basi Lydia akasema kwamba mbona siku ile nimekuja anakupikia na kuonyesha mapenzi yote, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akasema ni mtu tu ambaye tumezoeana lakini hatuna kabisa mahusiano na kuahidi hilo. Umeona? Basi Lydia akasema kwamba nahitaji kukua karibu na wewe na nahitaji mwanangu pia awe karibu na babake. Kwa hiyo kama inawezekana tuweze kuanza upya, tusahau yote yaliyopita. Ikawa leo ikawa ni mwanzo mpya kabisa kwa sababu jamaa yetu akawa amepelekwa tena nyumbani kwa Lydia pale, na Muna alikuwa afahamu kama babake anakuja. Amekuja pale anamkuta Muna alikuwa amelala, amenuna anaambiwa. So jamaa akaanza kumbembeleza mwanae kwamba wewe nimekuja bwana, unanuna nini sasa? Babako niko hapa. Lydia amekuja pale anaangalia, anawaangalia kwa pamoja the way anambembeleza mwanae pale, wanafurahi. Umeona? So ikawa wamesameana kwa yote ambayo ilitokea. Umeona siku ya leo pia jamaa yetu akawa amelala hapo, akulala tena kwenye kochi kama kawaida, akawa amelala chumbani na wakafanya ya kwao pia. So siku ikawa imezidi kwenda, pamekucha hapo. Leo tunamuona jamaa yetu akawa amelala pale pale nyumbani kwa Lydia, na asubuhi pamekucha, Lydia anampeleka Muna shuleni na jamaa yetu alikuwa anashuhudia tu hayo yote. Hakuondoka, akabaki hapo hapo. Lydia baadaye amerudi na wakaanza kuongea mambo mengi. Jamaa akaanza kujieleza kwamba ujue nimefurahi sana hizi siku mbili kuwa karibu na wewe na nimejiona mpya tena baada ya kuona familia yangu imerudi tena kwa pamoja. Umeona? Sasa nataka nifanye hichi kitu kio kikubwa zaidi na tufike malengo yetu. Jamaa kama ametoa pete pale na akamwomba Lydia kwamba unaweza ukawa mke wangu. Lydia akasema ndio, niko tayari. So jamaa kama amemkisi Lydia pale na ikawa imekuwa heri, yani watu wawili hawa hapa wanaelekea kwenye ndoa. So leo Lydia anapokunja nguo zake pale wanasema tunaenda nyumbani kwa babako, tunaenda kukaa huko huko, haturudi kwenye hii nyumba tena. Muna amefurahi kweli baada ya kusikia kwamba anaenda kuishi na babake sasa hivi. So wakati anakunja nguo hapa akamuonyesha mtoto wake, namaanisha Lydia akamuonyesha Muna pete, akasema haya babako amesema ananioa, umefurahi? Sasa hivi tutakuwa nakaa naye na atakuwa mume wangu sasa hivi. Kwa hiyo uache kabisa kuniletea mambo ya wivu na mimi na deserve kuwa na furaha yake. Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja hapo, amekunja nguo na baadaye unakuja kumuona Kunle alikuwa yuko hapa.
Austin alikuwa amefika hapo na anamshangaa Kunle alikuwa maeneo yale pale. So Lydia amekuja pale akamwambia Austin kwamba okay, mabegi yangu yako tayari, ngoja nikachukue tuweze kuondoka. Lydia alikuwa anamshukuru Austin kwa sababu ile nyumba aliweza kupatiwa na Austin. So akawa amemrejeshea funguo na kumshukuru kwa yote. Jamaa yetu akawa amekutana na Austin leo hapa. Inamaanisha Kunle. Wakawa wanaangaliana jicho baya. Kumbuka hawa watu walitaka mpaka kupigana last time. Sa jamaa yetu Austin akasema, oya, sisi nitakuwa mchoyo sana kama sitokushukuru kwamba umesaidia kuweza kuilea familia yangu. Yaani umekuwa karibu na familia yangu na pale ambapo mimi nilikuwa sipo, wewe uliweza kuwa na ukaribu nao. Kwa hiyo nakushukuru sana mwanangu, na yote ambayo tumepitia hapo katikati tuweze kuyasahau. Jamaa yetu Kunle akawa amemwangalia jamaa, akasema jamaa hapojieleza, akasema mimi nimekuelewa, lakini pia wewe ni mwanaume ambaye Lydia ameweza kukuamini na ameweza kutaka pia kuwa kwenye maisha yake. So kama utamzingua, kumbuka kwamba mimi nitakuzingua na wewe pia, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimekaa naye na ana roho nzuri. Kwa hiyo make sure unamjali kama nilivyokuwa namjali mimi. Umeona? So jamaa yetu Austin akawa amemsikiliza Kunle kwa sababu Kunle alikuwa na nafasi kubwa sana kuweza kuingia kwenye maisha ya Lydia, lakini akaamua kumwachia tu mshikaji. Umeona? Sasa jamaa yetu hapa akawa amekubaliana na wakawa wanacheka pamoja, unafahamu wanaume waga wanasahau dakika moja tu. Wakawa wamecheka hapo na jamaa akasema ngoja nikamsaidie Lydia kuweza kuchukua mabegi yake. Basi wamechukua mabegi na wakawa wamerejea kwa Austin pale. Austin ameshuka pale akashusha mabegi akawa anapeleka ndani. Bahati mbaya bwana Pamela alikuwa nje, so anashuhudia kwamba du, familia sasa hivi inahamia pale na yeye alichokuwa anatarajia kukipata kwa Austin hakitowezekana tena. So Austin akawa ameungana na familia yake na wakawa wanaishi kwa pamoja. So movie yetu ikawa imeishia hapa. So niambie kwenye upande wa comment section, by the way, wewe kuna kitu kama hichi kisha kutokea, lakini pia umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo? Mimi naitwa Lil CK. Make sure umesubscribe hapo kama hujasubscribe, lakini pia umenifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Till next time, bye bye.